Hiyo ndo spirit yangu niliyojiwekea katika career yangu. Mimi nataka kucheza na mabondia wakali tu.
Ndio.
Yeah.
Kwenye rekodi inaonyesha kwamba wewe una mapambano mengi kuliko Tonny, lakini Tonny ana KO nyingi kukuzidi wewe. Hii haikutishi kiufundi, haikushtui?
Hiyo hainistui kwa sababu kisaikolojia niko fiti na kocha yangu, rekodi yake ni ya kawaida, uchezaji wake tuko fiti kama chuma, hatuna shaka. Kesho njoeni mapema tumje muangalie burudani.
Kambi yake ya South Africa haikutishi?
Tushampiga mtu ambaye kwao kazaliwa kule, kala kule, kakua kule, kacheza ngumi kule na tumempiga. Sembuse yeye kwenda wiki 2, sina shaka juu ya hilo.
Oscar, Tonny Rashidi anasema amewarudia wale wote watoto waliokuwa wanapiga kelele na wewe ndio unaenda kuwa funzo la hao watoto waliokuwa wanapiga kelele.
Yeah.
Haya ni maneno yake.
Asije yeye tu akamfano, asije kwa kukalili. Ndio ninachoweza kumwambia kwa sababu mimi ni Oscar Richard, nadhani taarifa zangu anazo. Ila zake mimi sina. Mimi kazi yangu ni kufanya kazi tu, mabondia wakali na ndio hao nataka tutampiga huyu na mwingine ambaye ataonekana mkali yoyote kwa sababu mimi ndo mkali wa dabi.
Ameenda kuweka kambi South Africa kuonesha ni kwa namna gani analihitaji hili pambano. Unadhani kwa kambi yako wewe inaenda kutoa KO ya ngapi?
Kikubwa mimi kwanza kambi yake haiwezi kunitisha. Niko na timu yangu Nakozi, niko fiti kama chuma siku zote. Nimezaliwa Tanzania na treni Tanzania na nitampiga hapa hapa kesho kwenye ardhi ya Tanzania.
Bana, kipindi tunaongea na kapteni akasema hili litakuwa funzo kwa wale wote ambao wanaidharau Nakoz. Kwako wewe umejipanga kwa namna gani kwenda kuheshimisha Nakoz?
Kikubwa kama ninavyofanyaga siku zote ni kwenda kuadabisha kama ninavyoadabishaga siku zote.